Pata kimsingi ni kwamba tumetimiza malengo. Kwenye mpira wa kisasa ni kutimiza malengo. Malengo yetu ilikuwa tusifungwe mchezo hata moja katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi, na ndio maana tukatangaza tunataka ubingwa. Lakini la pili, tulihitaji kuongoza kundi letu. Simba tunapocheza mashindano yoyote ambayo yanahusisha makundi kwa timu za Tanzania pamoja na Afrika Mashariki na Kati, Simba anapaswa kuongoza hilo kundi. Itakuwa ni noma na aibu timu kutoka Tanzania hizi kundi lake, alafu Simba anakwenda kushika nafasi ya pili. Kitu kama hicho hatukubali kitokee hata kidogo. Kwa hiyo tulisema wazi ya kwamba malengo yetu ni kwenda robo finali, lakini kwenda robo finali kwa kuongoza kundi, na hilo limefanikiwa. Mchezo leo tulitamani kushinda ili tuwe tumekwenda robo finali ikiwa timu pekee ambayo imeshinda michezo yote mitatu ya hatua ya makundi. Lakini APR na wenyewe walikuja bora hii leo tayari, ule uoga uoga wa mashindano umewaisha na umeona wamecheza vizuri hii leo na hatimaye wameweza kuambulia sare. Hatuna cha kujilaumu zaidi ya kwamba tunajipongeza kwa sababu tumetimiza malengo. Tumetimiza malengo ya kwanza kwenda robo finali, lakini ya pili kwenda robo finali tukiwa vinara wa kundi letu. Tunawapongeza wachezaji wetu, kazi wameifanya. Hatua ya kwanza imemalizika, sasa focus kubwa ni hatua ya pili kwa maana ya robo finali. Umeulizia kuhusu kikosi chetu ama wachezaji wetu. Ni dhahiri shahiri ya kwamba tumekuja huku Zanzibar na wachezaji bora watupu. Ukitazama mechi ya kwanza dhidi ya JKU tumetoa mchezaji bora Shema Lon. Mechi ya pili tumetoa mchezaji bora Fabrice Ngoma. Mechi ya tatu tumetoa mchezaji bora ambaye ni Abel Hussein. Nini tafsiri yake? Ni kwamba kikosi cha Simba kimeundwa na wachezaji bora tupu. Hata kama tuzo ya wachezaji bora ingekuwa inatolewa kwa wachezaji watano watano kila mechi, bado wachezaji hao watano wote wangetoka Simba Sports Club, kwa sababu kila mwana Simba ambaye amepanda boti kuja huku, kwa maana wachezaji, huyo ni mchezaji bora. Na sisi tutaendelea kuchukua tuzo ya mchezaji bora mpaka mwisho wa mashindano, kwa maana siku ya fainali insha Allah.
Siku ya fainali ni kwamba
Ahmed, tumeona mchezaji jezi.
We mgeni ndo umekuja leo. Hawa wenzio wako tangu mapinduzi yameanza. Kwa hiyo wape nafasi wao waulize maswali. We mgeni utauliza mwishoni. Twende Lama.
Ahmed, tumeona kuna mchezaji virasta kama kibrenisi fulani jezi namba 24 Michael Chilambo kutokea Chicken Inn.
Chara.
Mmemsajili na wasiwasi naye au ni nini? Kwa sababu mpaka sasa hajatangazwa wala hatujapewa taarifa yoyote kuhusiana naye.
Michael Charamba, mmeshtuka baada ya kumuona? Mmeshtuka eh?
Tumeshtuka kuona hajatambulishwa. Tumemwona mazoezini jana, leo
Naionaje lakini ni mashine ya kazi au?
Wasemaji wamegoma huko nyuma.
mashabiki
Wamekataa.
Sikia, mashabiki
wamegoma bwana,
mashabiki wamekataa.
wamegoma, wanasema hamna kazi.
hamna kazi.
Taarifa rasmi kuhusiana na bwana Michael Charamba tutawajulisha. Bado hajasajiliwa na Simba Sports Club, lakini tutawaambia status yake ni ipi unyamani, lakini bado hajasajiliwa.
Na jezi ambayo amevaa ni jezi ambayo anatumia Aubin Kramo. Vipi Kramo tutarajie kumuona jezi nyingine ama ni vipi?
Aubin Kramo alivyorejea tu kutoka kwenye majeraha ameomba abadilishiwe jezi. Yes, anataka jezi nyingine. Kwa hiyo automatic ile ikawa iko wazi kutoka sema bwana Charamba, hebu kamata hii namba 24.
Tutamwona kwenye mchezo ujao ya Mapinduzi.
Maamuzi zaidi kuhusiana na Charamba anayo mwalimu Benchikha, kwa maana ya benchi la ufundi. Jukumu letu ilikuwa ni kumfacilitate, kumleta hapa Zanzibar na kumpa nafasi, na mwalimu ndiyo mwenye final say. Atasemaje? Amemuona kwa dakika 45, yeye ndiye ambaye atasema nini kifanyike juu ya Michael Charamba.
Kama mwana Simba wa kawaida amekuvutia hata kidogo?
Mimi ni kiongozi Rama, mimi ni kiongozi na siwezi kutoa maoni yangu hapa, na maana nasema ya kwamba sisi kazi yetu kama viongozi ilikuwa ni kumwezesha bwana Michael kufika hapa Na kumkabidhi mwalimu Benchikha, na mwalimu Benchikha naye ametimiza wajibu wake kumpa nafasi. Kwa hiyo hatua iliyobaki sasa ni mwalimu kutoa maamuzi nini kifanyike. Bana, hebu mlete huyo mtoto mnyama huyo. Tuendelee mahojiano.
Ahmed, umesema mtaendelea kutoa mchezaji bora.
Mlete. Chimama. Tuendelee mahojiano.
Mtoto jamani.
Wako wengi, familia ya wanyama.
Basi mwambie mtoto atulie hapa.
Uje mwache, huwezi kumtuliza mtoto wa Simba.
Sasa tunanili hapa. Semaji, umesema kwamba mtaendelea kutoa mchezaji bora mpaka mwisho wa mashindano, kwamba ni fainali. Unaiona Simba fainali ya Mapinduzi Cup kwa sababu mashindano kama msimu huu yamekuwa na ugumu kiasi fulani?
Mashindano magumu ndio sisi Simba Sports Club tunayapenda, kwa sababu tunapata ile testi halisi, na tangu mwanzo Simba tumekuwa tukishukuru aina ya kundi ambalo tumepangwa nalo. Ni kundi ambalo linatupa ladha halisi ya kimashindano. Simba tunaiona fainali bila kificho, kwa sababu kadri shindano linavyozidi kuwa gumu ndivyo Simba tunazidi na sisi kuimarisha kikosi chetu. Mechi yetu ijayo dhidi ya Jamhuri, hatua ya robo fainali, ni mechi ngumu, lazima tukiri hivyo, lakini mnyama anakwenda nusu fainali tena kwa haraka na kwa wepesi zaidi.
Semaji, tuambie kuhusiana na upinzani ambao wamewapa APR siku hii ya leo.
APR wametupa upinzani mgumu, walikuwa very compact hasa kwenye kujilinda, na ukitazama APR mechi za mwanzo ungeweza kusema ni kibonde fulani hivi, hasa baada ya kufungwa na Singida, lakini nadhani ilikuwa ni ugeni wa mashindano na vitu kama hivyo, lakini baada ya kufungwa na Singida wakaona APR wamebadilika sana, na mechi ya leo APR wamecheza kikubwa sana, kwa sababu APR na wenyewe walikuwa wanatafuta kufuzu tu kwenda robo finali, kwa maana walikuwa wanatafuta alama moja tu ya kwenda robo finali. Kwa hiyo wakacheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana, wakawa wanapiga counter, wanafika kwa Abel Hussein, ubora wa Abel ukaweza kuiokoa Simba. Kusema kweli wameonesha, na hii ni credit kwa kamati ya Mapinduzi kuweza kualika timu ngumu ni tena kuweza kualika timu ngumu mithili ya APR. Imetupa challenge nzuri na tunawatakia kila laheri katika mechi yao inayofuata.
Tuambie pia kuhusiana na kiwango cha Hussein Abel ambaye siku hii ya leo pia ametoka nyota wa mchezo.
Abel Hussein anadaka mechi yake ya kwanza tangu ametua Unyamani, na amecheza kwa kiwango cha hali ya juu sana kiasi cha kuweza kuwashawishi waandaaji, jopo la wataalamu, jopo la makocha kuona kwamba huyu anastahili kuwa nyota wa mchezo. Abel Hussein jana tumemzungumzia hapa. Abel Hussein kusema kweli ni moja kati ya top goalkeepers tuliokuwa nao hapa nchini Tanzania. Niliwataja, wa kwanza ni Aishi Manula, wa pili ni Ali Salim, wa tatu ni Abel Hussein kwenye ubora. Na namna ambavyo anakuja Abel Hussein, unaona kabisa kwanza bado ni kijana mdogo, alafu anajiamini, namna ambavyo anadaka anajua. Kusema kweli ni kwamba Simba tumepata golikipa wa maana sana. Kadri anavyozoea kupata muda atakuwa golikipa mkubwa mno. Namuona Abel Hussein ananichanganya, lakini namuona Abel Hussein ananichanganya kwa sababu sijajua mbele hapo nani atakuwa Tanzania 1 baada ya Aishi Manula, kati ya Ali Salim na Abel Hussein, lakini wote ni magolikipa wazuri na ameonyesha kiwango kizuri.
Anakuchanganya.
Anacheza mechi yake ya kwanza, anaondoka na clean sheet, na tunawapongeza benchi letu la ufundi. Mechi ya kwanza amedaka Ayub Lakrede, mechi ya pili akadaka Ali Salim, mechi ya tatu amedaka Abel Hussein, mechi ya nne nani anaweza akajua? Anaweza akadaka Ahmed Feruzi Teru robo finali.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa watani zenu Young Africans hawaja mpaka kinataka kulala.
Mtoto kama enjoy kanalala. Mashallah. Bwana Yesu alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu.
Kwamba wewe ni Yesu au?
Asi tunafuata mafundisho ya watume, ya mitume.
Basi sawa, mashabiki wa watani ambao walikuja kutazama mechi leo baada ya kusikia mchezaji bora ni Hussein Abel wamesikitika sana. Wanasema wameonewa kwamba hakustahili. Wewe unazungumziaje hili?
Kwanza walikuja kufanya nini kwenye shughuli? Ya ndo ile pilipili ya shamba ya kuwasha nini? Aliimba Mwinjuma nani yule?
Mwinjuma aliimba pilipili ya shamba washi, anacheza Simba na APR.
Mwinjuma.
Wewe unakuja kwenye mechi haikuhusu, unakuja haya haya basi umekuja kuangalia burudani. Alafu kwenye mechi zetu wanajaa, sisi mechi zao hatuji, lakini kwenye mechi zetu wanajaa vibaya mno. Wanakuja haya basi umeshaangalia mechi, unatoa tena maoni. Wataalamu, makocha, wataalamu wamesema huyu anastahili kuwa man of the match. Wewe tu mtu unakuja astahili. Haya, haya basi wewe ndo unastahili. Haya, waambie wao ndo wanastahili. Mtoto umelala.
Mbembeleze vizuri. Semaji, inakuwa na tafsiri nini kwenu?
Mtoto. Ipi hiyo?
Kila mechi mnatoa mchezaji bora.
Tumekuja na wachezaji bora watupu hapa visiwani Zanzibar. Yaani kila mchezaji wa Simba ambaye amekuja hapa ni bora. Kwa hiyo kila mechi tukicheza tutatoa hivi. Wewe mechi inachezwa. Kwa sababu leo kwa mfano asingekuwa Abel Hussein, Sadio Kanouté alikuwa anachukua ile tuzo. Isingekuwa Sadio Kanouté, Israel Patrick Mwenda alikuwa anachukua hiyo tuzo. Isingekuwa Mwenda, Hussein Kazi angechukua hiyo tuzo. Isingekuwa Kazi. Yaani kwa hiyo unaweza kuona no way to escape. Wachezaji wa Simba wote wanastahili kuwa wachezaji bora wa mechi kwa sababu wachezaji wanacheza vizuri, very impressive, inavutia kuwatazama, wanacheza vizuri kweli kweli. Kwa nini usiwape tuzo ya mchezaji bora? Na mimi niwaambie wanaotoa tuzo ile waongeze kidogo, hata wao wanatoa wachezaji watatu watatu, kwa sababu kama hivi leo tumedhulumu jasho la Israel Patrick Mwenda. Tazama namna ambavyo ameziba kule kushoto, anapanda, anaachia mashambulizi, anakaba, anafanya mambo makubwa. Tazama Hussein Kazi composure yake, anachukua mali juu, anaiweka chini, anaondoka. Sasa kwa nini huyo mtu asiwe mchezaji bora? Fabrice Luamba Ngoma haitakiwa tena kuchukua tuzo hii leo. Can you imagine?
Bwana Ahmed, dirisha liko wazi na katika moja kati ya interview zako ulisema kwamba mashine zinazokuja ni vinu vya nyuklia. Wanasimba wana hamu ya kusikia.
Ameandika historia ya kubebwa na semaji la CAF, semaji la FIFA.
Na
Na picha yake inatakiwa itunzwe. Akishakuwa mkubwa huko, Mwenyezi Mungu akimjalia uhai, akishafikisha miaka yake 20 30 na ngapi huko, anakuja kuwatambia wenzie kwa mimi hapa kulikuwa kuna msemaji mkubwa vibaya mno Tanzania hii kuwahi kutokea. Alikuwa bora kwa kweli, alikuwa ni msemaji wa CAF, aliwahi kunibeba kwenye mechi ambayo mnyama amekwenda hatua ya robo finali. Mtoto huyu anaitwa nani? Hadija. Hadija ameingia katika historia nzito. Hadija Simba, Hadija mnyama. Can you imagine? Hadija ameingia katika historia ya kuwa watoto wa kwanza kwanza kubebwa na semaji la FIFA. Can you imagine?
Semaji ameuliza swali.
Semaji, katika moja kati ya interview zako uliwahi kusema kwamba kinachofuata ni kushusha vinu vya nyuklia ili wanasimba wafurahi. Wanasimba wangependa kusikia kutoka kwako.
Mtoto wangu wa kiume sijui nimwozeshe Hadija.
Mbona mapema mno?
Mapema sana eh?
Ushachagua mali?
Aila na ajitwishe huyu. Unajua raha familia nzima ikiwa Simba Sports mnakuwa mnazungumza lugha moja. Nyumba haitaki kuwa kama mpisilini. Mmechanganya rangi, huku nyekundu huku blue. Nyekundu nyekundu tupu. Siku kama mna furaha, mna furaha wote. Siku kama mna huzuni, wote mna huzuni.
Sasa jibu swali sasa.
Swali linasemaje?
Bwana Ahmed, ulisema
Unajua bana, nimekuja kufanya interview nikiwa naumwa. Kwa hiyo nikasema msiniulize maswali mengi, lakini nashangaa nanogewa.
la mwisho.
Tuendelee. Swali la mwisho tuendelee tu.
Bwana Ahmed, ulisema kwamba kinachofuata kwa mashabiki wa Simba ni kuona vinu vya nyuklia vikishuka pale Msimbazi. Dirisha bado liko wazi na michuano ya Mapinduzi hatua ya mnaelekea hatua ya robo finali. Labda wana Simba watarajie maingizo mapya kuelekea hatua hiyo.
Usiangalie usajili na michuano ya Mapinduzi, angalia ratiba ama kalenda ya usajili. Dirisha dogo la usajili linafungwa tarehe 15 Januari insha Allah. Kwa hiyo Simba Sports Club bado tuna wachezaji wasiopungua watatu mpaka wanne ambao tumeshawasajili, kilichobaki ni kuwatangaza na kuwatambulisha. Kuna wachezaji wa ndani, local players kama wawili hivi, muda si mrefu. Ni mashine kweli kweli, ni mashine hasa, ni national team material ninavyozungumza na wewe. Simba Sports Club tukisajili mchezaji local, manake ni top player wa Tanzania ndo anakuja Simba Sports Club. Kwa hiyo muda si mrefu tutazifyatua hizo mashine. Alafu ni vinu vya nyuklia, yeye unavijua vinu vya nyuklia vinakaa chini ya bahari ya Hindi. Alafu kuna vinu vingine viwili Vya kimataifa international navyo kabla ya dirisha dogo la usajili na wenyewe tutawatambulisha. Kwa hiyo mpaka tunaondoka hapa visiwani Zanzibar tarehe 14 insha Allah na kombe letu, tutakuwa tumefikia 98% ya usajili. Na hao wanaokuja, hasa hao wa kimataifa wanaokuja, ni balaa vibaya mno, ni mashine za kuotea mbali, ni wachezaji alafu ni wachezaji tena wana viwango vya hali ya juu mno, wana experience na exposure ya hatari, ni mali hasa hasa, ni
Semaji wanasema eti kama unahubiri.
kama naubiri hawajanizoea, hawajazoea mashine ya kuongea, na hapa ndo naumwa, unajua eh?
Wageni.
Sijafunguka ile inavyotakiwa ile, kwa hiyo sijatetemeka.
Hujatetemeka.
Kaipata hiyo.
Kwa hiyo wachezaji hao tumeshasajili, kilichobaki tu ni kuwatambulisha. Tunakamilisha logistics kadhaa kadhaa, kwa sababu ni wachezaji ambao wanatoka kwenye vilabu vyao. Kwa hiyo mpaka tukamilishe logistics zote, ndipo ambapo tutakwenda kuwatangazia hizo mashine ambazo tumezisajili, na tungependa zaidi kuwatambulisha hapa hapa visiwani Zanzibar, ili tuwatambulishe kupitia vivutio vya utalii ambavyo viko hapa Zanzibar. Sio kumweka kwenye jeneza, ni kumtambulisha kwenye vivutio vya kitalii.
Semaji, kuna ambao amewekwa kwenye jeneza?
Kwani kuna mtu
Hamjaona jeneza, mtu kawekwa kwenye jeneza.
Mchezaji. Mchezaji.
Imagine
Sanduku jeneza.
Akatambulishwa hivyo.
sanduku na jeneza lugha ni moja. Ni kama gauni na kanzu. Ni jeneza, mtu amewekwa kwenye jeneza.
Ndo akatambulishwa.
Sasa akatambulishwa yani. Sasa Simba Sports Club tutatambulisha wachezaji kupitia vivutio vya utalii ambavyo viko hapa Zanzibar, sio kwenye jeneza, kwenye vivutio vya utalii. Na tumetunikiwa ubalozi wa kuwa mabalozi wa utalii hapa Zanzibar. Kwa hiyo tutamchukua mchezaji mmoja kwa mfano, tutampeleka Kendwa kwenye bwawa la Kasa pale, tutamtambulishia pale. Mambo ni mazito mazito mno. Mali zinatambulishwa kwenye sehemu ya maana. Alafu kwa mfano nimepata jina jipya la beki wetu.
Kwa kumbe mnaleta beki.
Amna wewe una wai wai. Beki Kennedy Juma anaitwa Ukuta wa Ngome Kongwe.
Ambaye yupo. Ngome kongwe ile.
Ile ile.
Ukuta wake ukoje? Mkongwe.
Ukuta wa Ngome Kongwe si mchezo, ulijengwa na Mreno ukaja ukajengwa na Mwarabu. Ni ukuta mgumu vibaya mno, hakuna bomu linapita kwenye huo ukuta. Sijui umenielewa eh? Sasa nimeutazama ule ukuta leo, kesho tutaenda kutazama ukuta wa Ngome Kongwe. Yes. Kwa hiyo ule ukuta wa Ngome Kongwe ndio ukuta, ndio jina la Kennedy Wilson Juma. Kwa hiyo tuna ukuta wa Yeriko ambao upo kwenye Biblia, alafu kuna ukuta wa Ngome Kongwe ambao ni Kennedy Wilson Juma.
Nini ambacho mmekitizama mpaka kaamua kumpa jina hilo?
Ukuta huo ni mgumu, alafu ni mrefu. Sijui umeelewa eh? Urefu
Wewe toa mic yako na
nani afanyaje?
kuna anayesema imetosha
Aondoke. Aondoke. Nani kachoka? Aondoke.
huko nimesikia.
Wewe utapata wapi madini kama haya?
Hiyo ni mali.
Hii ni mali nazungumza hapa. Sijui umeelewa bana. Swali lilikuwa ukuta wa Ngome Kongwe ni mrefu. Mtali yuko wapi? Salama, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa sana.
Mzungu yuko wapi?
Hii ni mali.
Sio mimi, mimi Zanzibari kwa sasa.
Wewe ni Mzanzibari.
Ndio.
Alafu ni Simba Sports.
Sana sana, angalia.
Kitu gani unapenda kutoka kwa Simba Sports?
Ngoja uone jezi.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Hadija kama upo kitandani mama?
Angalia, angalia.
Hiyo ni mali.
Wamesaini?
Ndio.
Wamesaini.
Kila player. Kila player.
Kazi naona ngoma Asalimu.
Umefurahi kiasi gani? Umefurahi kiasi gani?
Umefurahi kiasi gani?
Nimefurahi. Na hii pia.
Wow.
Huyo nani?
Nzuri sana hii.
Mwanuke. Mpaka mwanawetu Mwanuke amesaini hapa.
Mpaka Mwanuke amesaini.
Hiyo ni mali.
Hapa Kennedy, huu ndo ule ukuta wa Ngome Kongwe sasa.
Kuta ngome kongwe.
Asante.
Muulizeni maswali mzungu.
Hiyo ni mali.
Kwa nini umechagua Simba Sports? Why did you choose Simba Sports?
Kwa sababu timu vizuri sana.
Nzuri sana.
Ndio.
Unamkubali mchezaji gani?
Anajua football.
Anajua football. Which player you like the most from Simba?
Ndio. I like this one.
Kennedy Juma.
Eh?
Kennedy.
Kennedy Juma. Why Kennedy Juma? Why Kennedy Juma? No Che Malone.
No, I have several favorite players. Fabrice. Fabrice is very good player.
Okay.
Yes, I also have personal signature from him.
Okay.
Yes, because when they play, they really feel the team. They really feel the football, you know. They play like
They are playing like lions.
Yes. Angalia. Fabrice.
Wow, that's nice. Where are you from, madam?
I'm from here, from Zanzibar.
From Zanzibar.
But originally I'm Russian.
Okay, from Russia.
Urusi.
For how long have you been in Tanzania?
3 years.
Wow, nice.
Na wazungu hawadanganyi. Kwa hiyo aliposema Simba inacheza mpira mzuri, anamaanisha mpira tunacheza mzuri. Sasa just imagine huyo mtu ametoka Urusi, ameiona Simba Sports Club inacheza mpira mzuri. Kwa hiyo Simba sio timu ya kawaida kawaida jamani. Hongera sana madam.
Asante.
Umechagua timu ya maana kweli kweli. Hautakaa ujutie katika maisha yako. Yaani wewe nitulie, utafurahia kuwa Simba Sports Club.
Kwa kweli, kwa kweli.
Safi.
Nashukuru sana.
Asante sana.
I'm wishing all the best, all the best to Simba.
Okay.
And the fans.
Welcome to the quarter final.
Asante.
Okay. Make sure don't miss, eh? What's your name?
Yulia.
Yulia. You will be my friend.
Semaji kumbe kimo.
Ah. Na hapo nimedonoa tu. Na. Jamani, asanteni sana.